Nyingine tena na kukaribisha mtazamaji wa Channel 10 katika vipindi vyetu maalum kabisa katika msimu huu wa 7-7, na haya na huu ni msimu wa 47 katika maonyesho haya ya kimataifa ya biashara 77 almaarufu maonyesho ya TanTrade. Basi nikukaribishe, naitwa Salumu Mkambala, lakini hapa nilipo ni eneo kabisa, ukija katika maonyesho haya unapoingia tu lango kuu utakutana na ofisi kuu hapa ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, yani TanTrade. Lakini ukija tu upande wa kulia kushoto kwako, nipo eneo ambalo kwa mara nyingine tena wameweza kukaa hapa hapa. Hawa si wengine, ni taasisi yetu kubwa kabisa ya bima ya taifa ya Tanzania, NIC. Na kwa kuwa kwa mwaka huu maonyesho haya yamepewa kauli mbiu ya Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, basi taasisi hii ya bima ndiyo yenyewe. Ukifanya uwekezaji lazima uweke na bima. Sasa basi bima sahihi ni NIC. Hii ni taasisi yetu ya bima ya taifa, na wao wanakwambia sisi ndiyo bima, hawa ndiyo bima. Angalia bima ya kilimo. Kilimo bora ni kuwa na uhakika wa faida. Travel insurance cover, safiri salama na uhakika. Ukitaka basi kulinda mjengo wako, linda nyumba yako na mali zilizomo ndani yake. NIC, gharama nafuu, fidia ndani ya siku 7 pale unapopata tatizo katika gari lako. Wenyewe wanakuambia go Bima Flex, bima kubwa ya ukweli kabisa kwenye gari lako unalonunua. Bim Life, kesho inaanza leo. Furaha ya maisha yako ya kesho yanajengwa na maamuzi sahihi ya leo. Hizi ni baadhi ya bidhaa za NIC, lakini kama haitoshi, wana NIC kiganjani mwako. Sasa ni rahisi kukata bima kupitia app ya NIC kiganjani mwako. Hiyo simu yako ya mkononi ni bidhaa muhimu sana kupitia NIC. Lakini kubwa kuliko sasa, unajua kwamba sasa wanatimiza miaka 60 NIC. Unajua kwamba ni hawa ni super brand. Kwa nini usitumie NIC? Sisi ndio bima, ndio kauli mbiu kubwa. Lakini kujua mengi zaidi kwa mwaka huu katika msimu huu wa 47, NIC wametuletea nini na wanatufanyia nini katika huduma zake za bima, basi tujiunge, tuingie ndani humu ili kuweza kujipata nafasi kujua maelezo ya nini NIC na umetuletea nini kwa msimu huu wa 47. Karibu sana, sisi ndio bima wa NIC. Karibu Tanzania, mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ukifika tu hapa maeneo ya katika banda hili la NIC, kwanza unaanza kukutana na sisemi mengi, picha inajieleza. Habari ya saizi,
Salama, karibu sana.
unaitwa bae
Kwa jina naitwa Efrasia Mawala, ni afisa uhusiano wa NIC.
Efrancia. Sisi tupo hapa na mtazamaji kwa faida anayotazama haya, huu ni msimu wa 47. Hebu mwambie sasa NIC nini ambapo anaweza akafaidika nayo kwa msimu huu.
Kwa msimu huu wa Sabasaba, mteja wetu wa NIC atapata huduma kwanza moja kwa moja, hatutegemei kwamba aende kwenye ofisi nyingine au kwa kukutana za matawi. Akija hapa kwenye banda anapata huduma zote. Akitaka bima ya magari atapata, ya nyumba atapata, ya elimu atapata, kila aina ya bima tulizonazo atazipata katika banda letu.
Jamani, karibu NIC. Ni karibu tu unapoingia lango kuu au upande wa kushoto hapa, baada ya ofisi hizi kuu za TanTrade, basi unakutana na banda hili la NIC. Tayari wana ISO hii, wana super brand. Ama kwa hakika hapa ndio mahali sahihi pa uwekezaji katika biashara na uwekezaji pia. Karibu NIC. Nilivyokuambia awali nje hapo, hawa ndio bima, kwa maana ya sisi ndio bima ni NIC. Na kikubwa zaidi, kama ulikuwa hujui, bima, masuala ya bima yote yote, kama ni chuo hiki ndio kitivo cha bima NIC, na ndio nipo ndani hapa, si ndio? Na hapa nakutana na mkuu mwenyewe. Utaka kujua mambo yote, tusikilize hapa Na utaweza kujua basi kwa nini hao wanaitwa wao ndio bima. Karibu sana kaka.
Ya, asante sana.
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Karim Meshak, ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa NIC Insurance. Ndio.
Niko na bosi mwenyewe kabisa, kama ni mkurugenzi wa masoko pamoja na mawasiliano, hapa ndio mahala pake. Tuambie, mwaka huu, msimu huu 47, naona mambo mengi hadi nimevurugwa hivi. Kwa faida yanayotutazama hivi sasa, unaweza kumwambiaje kwa mwaka huu?
Ya, kwa mwaka huu huduma zetu nyingi za bima Watanzania wanazifahamu. Mwaka huu tumewaletea viwango vya juu sana vya ubora wa huduma za bima, kwa sababu NIC imekidhi vigezo vya utoaji huduma bora katika viwango vya kimataifa, na ndiyo maana mwaka huu tumezawadiwa au tumetunukiwa certificate, cheti cha utoaji wa huduma bora za bima, yani ISO certification. Kwa maana ya kwamba NIC tumekidhi hivyo vigezo vikubwa, viwango vya juu sana vya utoaji wa huduma bora za bima hapa nchini.
ISO ni cheti kikubwa sana duniani. Maana yake bima hivi NIC hivi sasa mtu akiwa Uingereza anaweza akatumia NIC, si ndio?
Kabisa kabisa. Na ndio maana hasa ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inaoana kabisa na sisi kuwa tumekidhi vigezo vya utoaji huduma bora za bima hapa nchini, lakini kwa kufikia viwango vya kimataifa. Na ndio maana tunasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Wakija kuwekeza hapa kwetu, manake lazima tuwakinge dhidi ya majanga kwenye miradi ya maendeleo hapa nchini, kwenye biashara zao hapa nchini. Watakuja kuwekeza, watakuja kukata bima NIC kwa sababu NIC tumekidhi viwango vya utoaji wa huduma bora vya kimataifa, na ndio maana tumepewa certificate kwa sababu tumekidhi hivyo viwango. Sasa wakija kukata bima NIC, manake wana uhakika. Kwanza utoaji, ulipaji wa madai ni ndani ya siku 7. Kwa hiyo manake ni kwamba kufikia hivyo viwango, manake ndio maana tunasema Watanzania na watu wawekezaji wa kimataifa wanaokuja hapa nchini wasiwe na hofu yoyote, wenyewe wapige kazi, hofu ya majanga watu wachie NIC Insurance, kwa sababu sisi ndio bima. Na sisi sio, yani kusema sisi ndio bima sio tu kwa mdomo. Tumeweza kuingiza faida ya bilioni 63 kwenye mwaka uliopita. Kwa maana yake ni kwamba janga lolote NIC linaweza kulipika.
I say. Kwa hiyo NIC hivi sasa inapokea mwekezaji yoyote duniani mkubwa kwa kiwango chochote, inaweza kumhudumia.
Na tunamlipa, ikitokea kuna majanga tunaweza kumlipa ndani ya siku 7. Na ndio maana tunasema tuko certified, lakini pia sisi ni super brand. Lakini sisi tumefikisha miaka 60, tunafikisha miaka 60 mwaka huu. Kwa maana yake hiki ni kitivo cha utoaji wa huduma bora. Ukitaka uzoefu na uzeefu utaupata hapa. Ukitaka kujifunza utajifunza hapa. Ukitaka kupata taarifa zozote zinazohusiana na masuala ya bima kwa maana ya kujifunza na kuelewa utapata NIC Insurance. Ukitaka kupata mtaalamu wa masuala ya bima utampata NIC Insurance. Ukitaka kupata kiongozi bora kwenye masuala ya bima utampata MD Elirehema Doriye, ndiye kiongozi wa masuala ya bima hapa nchini. Amebobea, ameiva, anakubalika.
Kitivo cha bima Tanzania. Na sasa hivi naona nawaambia itakuwa ni ya Afrika au duniani. ISO ni dunia.
Of course ni dunia, viwango vya kimataifa, yes.
Kwa kitivo cha dunia cha bima. Jamani, hii ya kwangu mimi hapa mtazamaji. Kitivo cha bima cha dunia ni NIC. Hawa ndio bima. Jamani, hebu tuambie miaka 60 maana yake ukisema miaka 60 ni babu. Yaani huyu ni babu huyu. NIC imeweza kudumu mpaka hivi sasa.
Tumedumu, na ndio maana nikasema hapa sisi tunatoa uzoefu, lakini pia tunawaeleza kwamba sisi ndio bima, kwa sababu tunaongoza njia. Nimekwambia tumeongoza katika utengenezaji wa faida kwenye soko la bima. Maana yake watu wengi wanajifunza kwenye hilo. Tumekuwa super brand, maana yake ni brand au ni taasisi, kampuni ya bima ambayo watu wengi wanaichagua kupata huduma zao za bima, na ndio maana tumeweza kuwa na faida, tunaongoza kwenye soko, tumekuwa kwa 108%, tunalipa madai ndani ya siku 7, tunatoa huduma bora, tumekuwa ISO certified. Kwa hiyo maana yake sisi tunaongoza kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu. Mtaji wetu wa kampuni ya bima ya NIC ni mfano wa kuigwa kwa sababu ni kiongozi kwenye kila eneo.
Kwa hiyo ukitaka kupata chochote ambacho kinahusiana na masuala ya bima, NIC ndio mahali pake. Tunalipa ndani ya wakati, tunatoa huduma bora. Sisi ndio chaguo la kwanza kwenye kampuni za bima. Kwa hiyo tunahudumia. Ukija kwenye michezo sisi tunaongoza, ukija kwenye kutoa kurudisha kwa jamii sisi tunaongoza, ukija kwenye udhamini tunaongoza, kwenye michezo, kwenye miradi ya maendeleo, kila mahali. Kwa hiyo maana tunasema sisi ndio bima kwa sababu tupo mbele kwenye kila kitu.
Sasa kwa nini usiamini ya NIC? Kwa sababu super brand Afrika Mashariki hawa wanaaminika na Afrika kwa ujumla, na sasa ISO duniani. Hawa ndio bima, na ndio maana tunasema alitumia babu, akaja bibi, mjukuu, mtoto, wote miaka 60 ndani ya NIC. Hebu waambie watazamaji hivi sasa, kwa sababu maonyesho haya 47 kauli mbiu ni mahali sahihi Tanzania, mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, na tayari bima inaaminika duniani hivi sasa pamoja na uwekezaji, lakini kuna masuala mengine mengi ya biashara, watu wanasafirisha mizigo pamoja na masuala ya kilimo na masuala mengine. Hebu waambie umuhimu wa kutumia NIC.
Umuhimu wa kutumia NIC, cha kwanza unakuwa na uhakika wa huduma bora. Cha pili, hatuishii tu kumpa mtu huduma bora, tunampa elimu. Kwa maana kwamba sisi tunatoa consultancy, yani tunamuelekeza mtu nini afanye, ana uhitaji wa bima ya aina gani, lakini tunaweza tukamuelekeza aina gani ya bima inamfaa kulingana na mahitaji yake. Kama anahitaji bima ya nyumba tutamuelekeza vizuri. Kama anahitaji bima ya kilimo tutamuelekeza vizuri. Kama anahitaji bima ya maisha tutamuelekeza vizuri. Kama anahitaji bima ya msafiri tutamuelekeza vizuri. Kama anahitaji bima ya engineering tutamuelekeza vizuri. Chochote atakachokitaka tutamuelekeza vizuri. Lakini kwa hiyo maana yake ni kwamba akija NIC ana uhakika wa kupata elimu nzuri, ana uhakika wa kupata huduma bora, lakini ana uhakika wa kulipwa madai yake ikitokea ndani ya siku 7. Lakini zaidi atapata elimu bora ya namna ya utumiaji wa vifaa vya kielektroniki, kwa maana tehama na mifumo ya kiutoaji wa huduma. Kwa sababu hii inavyosema kwamba tunatoa huduma bora, sio tu kutoa huduma bora, lakini pia na process nzima ya utoaji wa huduma bora na yenyewe iko kidijitali. Kwa hiyo mtu akija hatumii muda mrefu kupata huduma, kwa sababu kila kitu ni cha kugusa tu. Unabofya kidijitali, mtu anapata huduma ambayo iliyo bora. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba Watanzania waje kukata bima NIC kwa sababu wana uhakika wa kupata huduma bora, wana uhakika wa kupata elimu kabla ya kupata huduma, wana uhakika wa kutumia mifumo na kufuatilia taarifa zao kwenye mifumo. Tuna NIC Kiganjani. Unaweza ukakata bima ukiwa popote, unaweza ukafuatilia madai ukiwa popote, unaweza ukalipwa ukiwa popote. Kwa hiyo hatuhitaji kutumia karatasi, hatuhitaji kumlazimisha mtu aje ofisini. Ukija ofisini njoo tutembelee, ujue uweze kuexperience uzuri na ubora wa infrastructure, yani miundombinu ya utoaji wa huduma za bima, uzifurahie kwa sababu umekuja kwenye eneo tunaofanyia kazi. Lakini vinginevyo unaweza ukapata huduma za bima popote ulipo, unaweza ukapata huduma za bima ukiwa umekaa nyumbani kwako, unaweza ukatupigia, unaweza ukafuatilia, unaweza ukafanya chochote kwa kupitia NIC Insurance. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba hili ndilo shirika bora nchini linaloongoza kwa mtaji, linaloongoza kwa upataji wa faida, linaloongoza kwa elimu, linaloongoza kwa uzoefu. Kwa hiyo waje NIC Insurance wapate huduma bora. Lakini la pili, tunalipa kwa wakati. Waje NIC Insurance kwa sababu wanahakika kwamba nikipata majanga hakuna kona kona, mara oh sijui tunafanya hiki, mara tunachunguza, mara tunapembua, upembuzi yakinifu, hamna hizo story NIC. Umepata majanga, tuna wataalamu wetu wanakufikia eneo la tukio, wanafanya tathmini, ndani ya siku 7 unakuwa umeshalipwa madai yako na unaishi kwa amani. NIC Insurance tunataka wateja wetu waishi kwa amani. NIC Insurance tunataka wateja wetu wasiwe na mashaka. NIC Insurance tunataka wateja wetu wajivunie kuwa sehemu ya NIC kwa sababu tuna miaka 60 ya uzoefu na uzeefu kwenye utoaji wa huduma bora sana za bima hapa nchini.
Bwana, hivi miaka 60 tunafanyaje sasa? Pati linaangushwa wapi pati la miaka 60?
Mwezi wa 7 tunaanza, kwa lugha ya kitaalamu wanasema the road to NIC at 60. Mwezi wa 7 huu tunazindua NIC, the road to NIC at 60, kuelekea safari ya kuelekea miaka 60 ya NIC Insurance ambayo itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023.
Kaa tayari Mtanzania wa kawaida, utajua mambo mengi, utajua NIC imetoka wapi, imepitia wapi, mteja wake wa kwanza, wakala wake wa kwanza, mkurugenzi mtendaji wa kwanza, mwenyekiti wa bodi wa kwanza, nini kimefanyika, miradi yake, maendeleo yake na kila kitu, wafanyakazi wake. Na tutarudisha sana kwa jamii kipindi hicho ambacho tunaelekea kwenye miaka 60 ya NIC Insurance. Kwa Watanzania wakae mkao wa kula, kwa sababu tuko vizuri, tumejipanga, na mkurugenzi mtendaji wa NIC Insurance Dr. Elirehema Doriye amejipanga. Tutaenda kwenye vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania nini maana ya ISO certification, tutawaeleza nini maana ya super brand, faida zake, tafsiri yake kwenye utoaji wa huduma bora za bima na maendeleo endelevu ya kiuchumi ya nchi na NIC yenyewe. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Bila shaka umeshiba maelezo ya kutosha kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa masoko pamoja na mawasiliano. Bila shaka miaka 60 jamani, hivi kweli miaka 60 kampuni, taasisi hii ya bima bado inafanya kazi kwa weledi. Kadri miaka inavyokwenda inaboresha huduma zake na nchi nzima. Bila shaka NIC ipo.
Ndio. Yes. NIC ipo. Ukianza kutoka hapa utaona ramani ambayo inaonyesha wapi matawi yetu yapo. Ukigundua kuna mkoa ambao hatupo, njoo hapa nakupa shilingi milioni 1 sasa hivi.
Umesikia hiyo? Alafu wewe niambie kama wewe kweli nchi nzima haujapata kuiona tawi la NIC. Hii ipo nchi nzima, na ndio maana hii taasisi yetu ni ya taifa. NIC ni shirika la bima la taifa NIC, na miaka 60 sasa imetimia. Bila shaka
Utoaji wa huduma bora za bima hapa nchini.
alafu vile kama itoshi ni super brand Afrika Mashariki. Hebu angalia ISO certificate imepatikana. Hawa wapo duniani, ndio maana kauli mbiu imerejea ile ile, Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sisi ndio bima na hawa ndio NIC. Karibu Channel 10, tutaendelea hivi hivi kueleza maelezo mazuri utayapata kutoka NIC.